فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kukutana kwa mara nyingine tena, na darsa yetu ya mwisho ambao tulikuwa pamoja, tulikuwa ni wenye kuzungumzia ule mkutano ambao ulifanyika pindi Theodor Herzl alipoelekea Istanbul, Uturuki, kwa ajili ya kukutana na Sultan Abdul Hamid Khan wa pili. Na wakati huo tayari walikuwa wamekusanya pauni milioni 20 ya kumpatia Sultan ili aweze kutatua matatizo ya dola ya kifedha ambayo ilikuwa inaikumba dola ya Kiislamu, makao yake yakiwa ni Uturuki yani. Lakini Sultan Abdul Hamid Thani au Abdul Hamid wa pili alikataa kuchukua pesa hizo. Akamwambia, siwezi kuchukua pesa kwa sababu ilikuwa ni pesa waachiwe Mayahudi wahamie Palestine. Akasema, ardhi hii si ardhi yangu, si milki yangu, hii ni ardhi ya raia zangu, na hii ardhi haijatolewa mnada kwa watu kuhamia wanapotaka, yani hasa Mayahudi yani. Akawaambia ya kwamba wacha Mayahudi wabakie na mamilioni yao, wabakie na pesa zao, wataipata bure baada yeye kuondoshwa katika mamlaka. Yani akiondoshwa katika mamlaka, ardhi ile wataipata for free, bure. Lakini yeye hawezi kuiuza ardhi ya Palestine kwa sababu si ardhi yake. Watu wamemwaga damu, Waislamu kuanzia enzi za masahaba, damu nyingi imemwagika, na kabla ya wao manabii wengi wameuliwa katika ardhi hii kutaka kuibakisha katika yale ambayo anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kaambia bakieni na pesa zenu, lakini dola ikisambaratika na mimi nikiondolewa, basi mtaipata bure, bakieni na pesa zenu. Kwa hivyo alikataa rushwa kama alivyokataa Najashi rushwa ya Makureish ili awatoe maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliohamia katika nchi yake katika hijra ile ya pili. Tukiendelea kutoka hapo ni kwamba bado mikutano ilikuwa inaendelea ya kuweza kupanga mikakati ya kuweza kuipata ardhi hii ya Palestina. Wazayuni hawakulala hata siku moja. Kwa hivyo kila mwaka walikuwa wanakutana. Tumeeleza ule mkutano wa kwanza, Mwaka 1897, mkutano wa pili wa kimataifa 98, mkutano wa tatu 99, mkutano wa nne uliendelea, mkutano wa nne mwaka 1900. Sasa mikutano ilikuwa inaendelea na kila katika mkutano kulikuwa na maazimio, kulikuwa na resolutions. What next? Tufanye nini baada hapo? Tufanye nini baada hapo? Tufanye nini baada hapo? Kwa hivyo walikuwa wanakaa wanashauriana na wanakuwa ni wenye kuazimia. Kama tulivyozungumzia, azimio la mkutano wa kwanza ilikuwa ni kupata ardhi, na ardhi hiyo ilikuwa walikataa Uganda, walikataa Argentina, wasema ardhi hiyo ni lazima iwe ni Palestina. Kwa hivyo sasa tuko katika mkutano, baada ya mkutano huo wa Herzl na kufeli mkutano wake kupata kile alichotaka, mwaka huo huo 1901 katika mwezi wa Disemba kulikuwa na mkutano wa tano wa kimataifa. Mkutano huu wa tano wa kimataifa ulikuwa vile vile Basel. Yani takriban mikutano yote isipokuwa ule mkutano ambao ulifanywa London, mkutano wa tatu ambao ulifanywa London, lakini mikutano yote mingine ilikuwa ikifanywa Uswizi, ilikuwa ikifanywa Switzerland. Kwa hivyo katika huu mkutano wa tano, azimio lilokuwa muhimu ambalo walikubaliana kwayo ni kuanzisha mfuko wa Kiyahudi wa kitaifa ili kununua ardhi Palestina. Ikiwa milango, geti zote zimefungwa, kama tulivyosema, Abdul Hamid Khan wa pili alifanya mikakati ya kwamba Mzeyuni au Myahudi yoyote ambaye atakwenda ziara katika nchi, katika ardhi ya Palestina hafai kukaa zaidi ya mwezi mmoja. Ikifika mwezi inabidi atolewe hata kimabavu, atolewe kinguvu yani. Amekwenda ziara, visa ishakwisha mwezi, unabakia nini yani? Rudi nyumbani, rudi kwenu yani. Kwa hivyo mbali na mikakati hii, lakini waliweza kuchomeka kuingia. Kwa hivyo wakaona ya kwamba njia ya kuweza kuingia na kubakia ni kununua, kuanzisha mwanzo mfuko ili kuweza kununua ardhi. Kwa hivyo azimio lilikuwa ni kuanzisha, huku nyuma tumezungumzia azimio la kuanzisha benki, sasa wana azimio la kuanzisha fund, mfuko ambao Myahudi yoyote, na mfuko huo uko mpaka sasa, Myahudi yoyote katika ulimwengu anachangia katika kipato chake sehemu fulani katika mfuko huo ili ya kusaidia dola haramu ya Israeli au ya Kizayuni yani. Kwa hivyo kisha katika mkakati ni kwamba watanunua ardhi. Baada ya kununua ardhi, ardhi hii itakuwa ni communal land, community land, ni ardhi ya jamii. Yani kwa hivyo watanunua ardhi kwa jina la jamii, jamii ambayo itakuwa haijajitokeza, lakini ni jamii ambayo ya kwao, jina wanalijua wao. Kwa hivyo wakaanza polepole. Sasa hali hii kwa sababu ya kununua baada ya vita vya ulimwengu wa kwanza, Uingereza ilipoingia Palestine, sasa iliwafungulia mlango. Lakini mbali na kununua, mbali na kufunguliwa mlango, hata ilipofika wakati wa azimio la 181 la Umoja wa Mataifa ambalo lilitolewa Novemba mwaka 1947, bado walikuwa wanamiliki 8% peke yake ya ardhi ya Palestina. Only 8% ya ardhi ya Palestina. Kisha azimio la pili ni kwamba mfuko umeanzishwa kwa ajili ya kununua ardhi, ardhi ambayo itakuwa ni milki, ni property ya community. Kisha asema katika ardhi hii ni Myahudi pekee ndiye anayefaa kuajiriwa. Kwamba kweli sasa manake ikiwa utanunua ardhi kisha uajiri watu wengine, ile ardhi, yale malengo yatasambaratika. Ni lazima ardhi wainunue kwa jina la jamii, Lakini wafanyakazi wa ile ardhi watakaoishughulikia ile ardhi, ikiwa ni ujenzi, ikiwa ni makulima. Na huku nyuma pia tumezungumzia ya kwamba wapate ardhi pia ya ukulima, kwa sababu ardhi ya Palestina ni ardhi ya makulima yani, na ndiyo pato muhimu katika dakhli ile kuingia income katika pato la Palestina ilipokuwa ni Palestina, takriban 70% mpaka 80% ya uchumi wao ilikuwa ni kuhusiana na agriculture au makulima yani. Kwa hivyo Myahudi pekee au Mayahudi pekee ndiyo wanafaa kuajiriwa katika ardhi hiyo mpaka ardhi iwe nje kabisa ya mikono ya wageni. Yani wenyeji sasa wanaitwa wageni, na ndivyo watu wageni wanapoingia katika sehemu yani ni lazima watumie kila hila na kila njia na kila mikakati kuonyesha kwamba wao ima katika umiliki wa ardhi, katika uwingi na katika maeneo na katika ujenzi, ili baada ya muda ionekane kwamba kweli bwana, sisi ndio tumedhulumiwa, hii ardhi ni yetu. Hawa waliokuwa wenyeji sasa wamekuwa wageni na wageni wamekuwa wenyeji yani. Kisha katika mwezi wa Agosti tarehe 23 mwaka 1003 kulikuwa na mkutano ule wa sita ambao ulifanyika vile vile Uswizi, Switzerland, katika mji wa Basel. Lakini wakati huo huo, at the same time, kulikuwa na mkutano mwingine wa siri ambao ulifanyika Palestina. Malengo mamoja, ajenda moja. Kwa hivyo kuna mkutano bara Ulaya na kuna mkutano ndani ya Palestina, mikutano miwili wakati mmoja, mmoja dhahiri, mmoja wa siri. Azimio ambalo lilitolewa katika mikutano hii miwili, wa siri na wa dhahiri, ni kwamba Palestina iwe dola ya kitaifa kwa Mayahudi pekee. Kwamba Palestina tushaanza kuingia, mbali kwamba ni wachache, mbali na kwamba walikuwa hawana kitu, hawana ardhi ima za ujenzi au za makulima au za biashara au za kadhaa, na bado walikuwa wachache, umiliki wa ardhi ulikuwa mchache, lakini tayari wanasema kwamba Palestina iwe ni dola ya Mayahudi, dola ya Mayahudi. Na katika mkutano huo wa Basel, Herzl alitangaza kuwa Uingereza pekee, wakati huo ni Uingereza pekee ndiyo dola iliyotambua kuwa Mayahudi wanafaa wawe na makao na dola. Yani katika nchi zote ambazo zilikuwa huru wakati ule, ni Uingereza pekee ndiyo iliyochukua hamu ya kwamba Wazayuni, watu ambao hawana makao, wapatiwe makao katika nchi ya watu. Na hii ndiyo kaambiwa, na hii ndiyo haki ya wasionacho kuwa nacho kwa kupokonywa haki za wengine ambao wako nacho. Kwa hivyo huu mkutano wa tano, na ndio ikawa rahisi waziri wa mambo ya nje Arthur Balfour katika mwezi wa Novemba mwaka 1917 kuwaandikia Mayahudi, wakati huo wa rais wao akiwa ni Daktari Chaim Weizmann, wakimwambia kwamba malkia na dola ya Uingereza, dola ya kifalme, imetizama kwa moyo laini, kwa moyo wa huruma azimio la Mayahudi, na malkia amekubali ya kwamba Uingereza ikitoka katika Palestina itawachia Mayahudi wawe ni wenye kumiliki. Lakini katika yote haya ambayo tumeyazungumza, utakuta chimbuko la msingi haya maazimio ambayo wamepitisha, mikutano ya siri ambayo wamefanya, mikakati ambayo wameiweka na mengine, utakuta msukumo umetoka katika Uislamu ambao tumeuacha, wakabeba wakachukua vipengele muhimu za kuweza kupata ya kwao. Utakuta nukta muhimu ambayo inatoka katika hii mikutano ni mpangilio, mikakati.
Na lazima ianze mahali, lazima ianze sehemu. Mpangilio na mikakati ambao ni msingi wa Uislamu. Mpangilio na mikakati ambao ni mpangilio wa Uislamu. Tukichukua tu labda mfano mmoja, tuitizame hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiujumla. Hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiujumla, utakuta ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha hata nukta dhaifu moja katika mpangilio. Yani aliweka mikakati, mpangilio ya kuweza kuifanya ile hijra yake ya kutoka Makka kuelekea Madina ifaulu. Upeo na uwezo wa kibinadamu, mipangilio, upeo na uwezo wa kibinadamu. Na inapofika wakati ile mipangilio ya kibinadamu imezidiwa, imeshindwa, sasa hapa inakuja atawakkul. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepangilia, lakini na Makureish pia nao wamepangilia. Amepangilia kweli atoke nyumbani kwake usiku, lakini Makureish, vijana wa Kikureish wako nje, wamezunguka nyumba. Sasa hapa kuna nini? Hapa ndio anarudi kwa Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala, mbali wale vijana wako macho, anafunga macho yao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapita pasi na kuonekana wale vijana. Mpangilio wa kibinadamu amepanga kwamba atakuwa katika ghar Athaur kwa siku tatu. Ndio mpangilio wa kibinadamu. Lakini katika mpangilio huu Makureshi nao wanataka kumpata akiwa hai, akiwa amekufa. Wanapata mbedui ambaye ni mzoefu katika kufuata nyayo, zile footsteps. Anafuata footstep mpaka anakuja kwenye pango. Anasema hakuna njia nyingine isipokuwa hawa wawili wako ndani. Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha junudan lam tarauha, kama ilivyo katika sura Tauba aya 40. Anateremsha jeshi ambalo hamkuliona, halikuonekana, likaziba ule mlango. Kwa hivyo watu wasiweze kuona kilicho ndani. Mbali na kwamba Abu Bakar, kama ilivyo katika Sahih al-Bukhari, Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu anambia, ya Rasulullah, lau mmoja wao ataangalia tu kwenye nyayo zake, kwenye miguu yake, la abasarana, atatuona. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yakini anasema, ma dhannuka ya Aba Bakar bithnaini Allahu thalithuhuma, una dhana gani ewe Abu Bakar kwa wawili watatu wao ni Allah? Dhana gani yani? Kuna mtu anaweza kuwazidi? Kuna mtu anaweza kuwashinda? Hata likiwa jeshi ni kubwa namna gani? Haiwezekani. Lakini angalia ile mipango. Na Allah subhanahu wa ta'ala si qadir. Allah huwa al-qadir. Allah qadir. Kama alivyompeleka kwa Isra wal Mi'raj in a single night, a portion of a night, sehemu ya usiku, si usiku wote, sehemu ya usiku. Yani kama hadithi zinavyotuelezea, kwenda kwake na kurudi, aliporudi ule umoto wa kitanda hujaondoka, bado kuna ule uharara, kama mtu ambaye ameinuka sasa hivi katika kitanda, bado ule uharara. Je, Allah hakuwa na uwezo wa kumpeleka katika hijra kwa kumletea Buraq? Yuko Madina. Lakini kwa nini wakati wa hijra Allah subhanahu wa ta'ala akamwacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apangilie? Tunafundishwa sisi, umma unafundishwa nini na kisa cha hijra? Mipangilio. Tuangalie tu dondoo kadhaa za mpangilio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kibinadamu. Jambo la kwanza, alipopata wahi ya kwamba leo asilale nyumbani kwake, alitoka kwenda kumpasha habari Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wakati gani? Wakati dhahira, wakati wa mchana. Kwa nini wakati wa mchana? Hebu tuangalie, kwa nini wakati wa mchana? Hebu tufikirie tu, kwa nini wakati wa mchana katika ardhi ya Maka wakati huo? Hata sasa pia ada hizi bado zipo, Kwa sababu wakati wa mchana ni wakati wa mapumziko. Kila mmoja yuko nyumbani kwake kwa sababu ya joto, anapumzika saa 10, akiamka 11 ndio aendelee na shughuli. Kwa hivyo barabarani kutakuwa hakuna mtu. Kisha alipokuwa amekwenda pia alikuwa amejifunika na kishali. Huenda pengine mtu amepata dharura ya kutoka, akamuona saa zile mtu anaenda wapi. Kwa hivyo akafanya hayo mambo mawili. Kisha jambo lingine la tatu katika mpangilio wa kibinadamu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar as-Siddiq alipokuwa ana kila wakati anamwambia, ya Rasulullah, nipatie ruhusa nami niende hijra, nami nihame Madina, watu wanahama, masahaba wamehama, nami amsa. Tulia, kuwa na subra, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuchagua rafiki wa kwenda naye. Manake mtu ambaye anatafutwa kusafiri peke yake ni hatari, kwa sababu huku ametoka hakuna habari tena, na kule anakokwenda hakuna habari tena. Lakini wa pili wanaweza kusaidiana. Na angalia msaada uliokuwa mkubwa wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu katika safari. Jambo la nne, tunapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwacha Ali bin Abi Talib alale kitandani mwake, ajifinike na shuka yake rangi ya kijani ya Kiyemen. Kwa nini? Ili wale vijana ambao wako nje kila wakichungulia sema, kuna mtu amelala, lakini kwa nini tuingie bwana? Bado yupo, bado yupo. By time unapata ile fursa ya kuweza kupiga hatua. Jambo lingine ambalo tunalipata, usiku alipotoka na kuwamwagia, kuwaekea mchanga wale vijana na watu wazima wengine, kwa sababu watu wazima kina Abu Jahal pia walikuweko nje ya nyumba, akawamwagia mchanga kwenye vichwa. Aliingia kwa mlango wa mbele, wakatoka kwa kijilango khaukha. Nyuma kawaida manyumba mengi ya zamani inakuwa na mlango mkubwa, kisha kunakuwa na kijilango kidogo kwa nyuma au kwa mbele, lakini waliingia kwa mbele wakatoka kwa nyuma. Kisha akaweka mpangilio madhubuti ya kwamba sisi tutakwenda tutalala katika Ghar Thawr kwa siku tatu. Hizi siku tatu tutapata kinywaji kutoka wapi? Tutapata chakula kutoka wapi? Tutapata habari kutoka wapi? Hizi zote akaziweka katika hesabu. Kwa hivyo akawapangilia watu, akampangilia Asma kwamba huyu atakuwa akileta chakula usiku, na wakati huo ana mimba ya miezi 7. Na wale ambao wamekwenda katika Ghar Thawr, sijui hata kwa vijana inachukua kwa uchache 1 hour kutoka chini kwenda juu, ikiwa si zaidi ya hapo. Asma alikuwa kwa siku tatu anapanda na kuteremka. Moja. Habari za Makureish, Makureishi nao wana takhtiti gani? Wana mpangilio gani? Abdullah bin Abu Bakar radhiyallahu anhuma, yeye akawa anakuja analala nao, asubuhi anatoka anaingia ingia katika vigaro na baraza za Makureishi kuangalia wanasema nini, usiku alete habari. Kisha Abu Bakar akapangwa Amir bin Fuhaira radhiyallahu anhu. Amir bin Fuhaira alikuwa ni mwacha huru wa Abu Bakar na alikuwa anachunga wanyama wake. Sasa huyu akawekwa ya kwamba anachunga chunga pale wanyama, na ilikuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuwapelekea maziwa fresh, na kazi ya pili ni kufuta nyayo za Asma na Abdullah ibn Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhum ajmain. Ile mipangilio mingine ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyobakia tutakuwa ni wenye kuitaja katika darsa itakayokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.